Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako The Parrot Sound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 15. Kitendo cha mama yake Musa kulitaja jina halisi la Mr. Mapesa na halafu tena kudondoka chini na kupoteza fahamu, sio siri kiliwachanganya sana wapenzi hao. Oh Mungu wangu, mama amedondoka chini na kupoteza fahamu, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo, huku mikono yake yote miwili akiwa amejishika nayo kichwani kwa haraka sana, akaenda na kuizima kabisa ile TV. Musa alibakia ameduana, hakujua hata afanye nini. Kwa kifupi sana, kijana Musa alipagawa vibaya mno. Hii inasema haiwezekani hata kidogo. Yule shetani Mr. Mapesa hawezi kuwa baba yangu hata mara moja. Musa alijikuta anaropoka hivyo kwa sauti hasira kali. Bebi, hebu naomba tuachane na hilo jambo kwanza. Hapa jambo la msingi ni kuangalia mama tunamsaidia ili aweze kurejesha fahamu zake, Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo ya upole, huku akimuinamia mama yake Musa pale chini alipodondokea na kuanza kumpa huduma ya kwanza. Musa naye ikabidi sasa ungane na mpenzi wake huyo na kutoa huduma ya kwanza kwa mama yake huyo, japo alikuwa amepagawa sana kwenye akili yake. Kutokana na uzoefu aliokuwa nao Dr. Suzy katika utoaji wa huduma ya ugonjwa wenye tatizo kama hilo la kupoteza fahamu, hatimaye baada ya muda mfupi mama yake Musa alirudiwa na fahamu zake na kuwa kama vile kawaida. Wakamnyanyua pale chini na kumketisha juu ya kochi. Jamani, kwani kimetokea kitu gani hapa? Mama yake Musa aliuliza hivyo baada ya kurejewa na fahamu. Japo ni tukio lililotokea ndani ya muda mfupi uliopita, lakini ndiyo hivyo tena, mama yake Musa alipoteza kumbukumbu zake kichwani. Hapo sasa Dr. Suzy na mpenzi wake Musa hawakuwa na jibu la kumpa mama huyo, waliishia tu kuangaliana usoni. Mama yake Musa hapo hapo akaanza kulia machozi kwa uchungu mwingi mno mara baada ya kuweza kukumbuka vyema kitu kilichotokea. Musa mwanangu, naomba sana unisamehe kwa kukuficha ukweli huu wa miaka mingi sana, mama yake Musa alisema huku akiwa analia kwa uchungu mwingi sana. Musa alijihisi kama kuchanganyikiwa na kutamani hii iwe kama vile ni ndoto. Mama, sitaki hata kuamini kabisa hicho unachokisema, kwa eti yule shetani Mr. Mapesa ndio baba yangu mzazi, Musa alisema huku na yeye pia machozi yakianza kumtiririka kwenye macho yake. Dr. Suzy ndio alizidi kuchoka kabisa, hakujua hata ni nini la kufanya hapo. Aliamua kujinyamazia tu kimya. Mama yake Musa akajiweka vyema kwenye kochi na alafu akajifuta machozi na kusema, Naombeni sana mnisikilize kwa makini watoto wangu, kwa hiki ninachotaka kuwaambia hapa. Mama yake Musa alisema huku akiwaangalia usoni kwa zamu Musa pamoja na Dr. Suzy. Yaani mama, ndio unataka kusema kweli kuwa yule Fedhuli Mr. Mapesa ndio baba yangu mzazi? Musa alimuuliza hivyo mama yake. Lakini kabla hata mama yake Musa hajasema neno lolote, hapo sasa ndio Dr. Suzy akaingilia kati na kusema, Baby, naomba utulie tumsikie mama anataka kusema kitu gani. Dr. Suzy alisema kwa sauti ndogo ya upole. Musa akaweza kunyamaza kimya baada ya kuambiwa hivyo na mpenzi wake huyo. Mama yake Musa akaukohoa kidogo na halafu sasa akasema, miaka mingi kadhaa iliyopita, wakati huo mimi nikiwa ni binti mdogo sana, nilitoka kijijini na kuja kuishi hapa mjini mara baada ya kumaliza elimu yangu ya shule ya msingi. Mama yake Musa alianza kutoa historia ya maisha yake. Musa na mpenzi wake Dr. Suzy walinyamaza kimya wanamsikiliza mama huyo. Basi kwa kuwa matokeo yangu hayakuwa mazuri ya kuendelea na elimu ya sekondari, ilibidi niwaage sasa wazazi wangu kwa wakati huo na kuja hapa mjini ambapo nilifikia maeneo ya Temeke kwa shangazi yangu ambapo ndio alikuwa anaishi, na niliishi kwa huyo shangazi mpaka aliponitafutia kazi ya ndani kwenye nyumba ya tajiri mmoja hapa mjini. Mama yake Musa alizidi tu kutoa historia maisha yake. Wakati napelekwa kuanza kazi kwenye nyumba ya tajiri huyo aliyekuwa anaishi maeneo ya Tegeta, nilimkuta kijana mmoja hivi ambaye jina lake anaitwa Shabani, ambaye ndio huyu kwa sasa anajiita Mr. Mapesa. Musa na mpenzi wake Dr. Suzy walizidi kuchoka kabisa baada ya kusikia hivyo. Basi huyo kijana aitwaye Shabani alikuwa ni mtoto wa pekee kwa huyo tajiri ambaye alikuwa ndio bosi wangu, na walikuwa wanampenda sana mtoto wao huyo. Kwa kipindi hicho chote huyo Shabani alikuwa yupo likizo, kwani alikuwa ni mwanafunzi anasoma kwenye shule moja iliyoko nchini Uganda. Mama yake Musa alizidi tu kusema ukweli. Basi hata sijui nini kilitokea, nikajikuta mimi na Shabani tunaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi baada ya kijana huyo kunitongoza na mimi pia nikaweza kumkubalia, na hatimaye tukawa wapenzi rasmi na kumkabidhi mwili wangu, na yeye ndio alikuwa ni mwanaume wangu wa kwanza, japo tulifanya kwa siri ili wazazi wake hao wasijue kitu chochote. Kiukweli sisi wote wawili tulipendana sana. Mama yake Musa alisema huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Basi ndio hivyo, uhusiano wetu uliendelea kwa siri na hatimaye nikagundua nina ujauzito wa kijana huyo. Na wazazi wake baada ya kugundua jambo hilo walinifukuza pale nyumbani kwao ili kumpa mtoto wao huyo nafasi ya kuendelea na masomo. Mama yake Musa alisema kwa huzuni. Yaani Musa alitamani hata kufa kwa haya maelezo anayotoa mama yake huyo kwa muda huo. Mama yake Musa akaendelea kusema, baada ya mimi kufukuzwa hapo nyumbani kwa huyo tajiri, ikabidi nirudi tena Temeke kwa yule shangazi yangu ambaye na yeye pia alinifukuza na kunirudisha kijijini kwa wazazi wangu. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole na huzuni. Musa akakohoa kidogo, alafu sasa akauliza, Mama, ninachokumbuka kuwa uliniambia baba yangu mzazi alifariki dunia miaka mingi sana tangu nikiwa nipo mtoto mdogo. Sasa huyu Mr. Mapesa anawezaje kuwa ndio baba yangu? Musa alimuuliza hivyo mama yake. Hapo mama yake Musa akabaki kimya kwa muda wa dakika kadhaa, halafu sasa akaendelea kusema, ni kweli mwanangu, niliwahi kukuambia hivyo, lakini ukweli ndio huo, baba yako mzazi yupo na hajafariki. Yule aliyefariki ni baba yake yule dada yako wa Vingunguti ambaye alikuja kunioa baada ya mimi kurudi kijijini kwa wazazi wangu nikiwa na ujauzito wa huyu mnayemuita Mr. Mapesa. Mama yake Musa alisema. Dr. Suzy naye hapo akapata nafasi ya kuuliza swali. Kwa hiyo mama, ina maana huyu mwanaume mwingine alikuwa wewe ukiwa na ujauzito tayari? Dr. Suzy aliuliza. Mama yake Musa hapo sasa Akajikuta na tabasamu, halafu akasema, ni kweli kabisa mwanangu, huyo mume wangu alinioa nikiwa na ujauzito wa huyo mpenzi wako Musa, ambao nilipewa na yule Mr. Mapesa. Kwa kuwa alinipenda sana mume wangu, hakuona sababu ya kushindwa kunioa, na alitaka hata mtoto akija kuzaliwa amtambue kama yeye ndiyo baba yake. Japo baada ya miaka kadhaa mbele alifariki dunia na kuniacha na yule mtoto wangu mwingine ambaye ni dada yake Musa wa kule Vingunguti. Mama yake Musa alisema na kupigilia msumari wa moto. Kwa hakika Musa aliona hii yote kuwa ni chungu, yaani yule adui yake mkubwa Mr. Mapesa aliyempora mke wake kipenzi Zinduna, eti leo ndiyo baba yake mzazi. Kwa hakika Musa alichoka. Hapana mama, hilo jambo haliwezekani. Yule mtu mimi sio baba yangu kabisa, Musa alisema huku akinyanyuka kwenye kochi na kutoka hadi nje. Dr. Suzi kabidi amkimbilie mpenzi wake huko nje. Upande mwingine nao kule nyumbani kwa Mama Neema, maeneo ya Buza, ambapo ndio kwa sasa anaishi Zinduna mara baada ya kupata hifadhi ya kuweza kusaidiwa na mama huyo msamaria mwema. Maisha yaliendelea vizuri kama kawaida. Mama, hapa mimi nimepata wazo hapa la kufanya, Zinduna alisema hivyo wakiwa kwenye maongezi ya hayo majira ya jioni. Ni wazo gani tena hilo binti yangu? Mama Neema aliuliza. Zinduna akashusha pumzi ndefu, halafu akasema, wazo lenyewe ni hivi mama, nataka kesho asubuhi utakapoenda kule sokoni kununua bidhaa kwa ajili ya hiyo biashara yako ya gengeni, basi na mimi pia naomba twende wote ili nikanunue japo machungwa au maembe nipate kuuza kwa kutembeza mitaani kwenye beseni. Mama yake Neema akatabasamu baada ya kusikia hivyo, halafu akauliza, sasa ni kwa nini unataka kufanya hivyo binti yangu, na wakati nilikuambia kuwa hapa kwangu utaishi kama vile ni mtoto wangu? Sawa mama, hilo nalijua, lakini tambua kuwa maisha ni magumu sana, hivyo mimi nikiwa sina tatizo lolote la kiafya ni bora tu hata nijishughulishe na shughuli yoyote ya kufanya ili kujiingizia kipato kuliko kukaa bure. Zinduna alisema hivyo kwa kirefu. Sawa mwanangu, nimekuelewa. Je, unao mtaji wa kuanzia na biashara hiyo? Mama Neema alimuuliza hivyo Zinduna. Zinduna akajifikiria kidogo na kukumbuka kuwa hapo alikuwa na akiba ile ya shilingi 10,000 tu ambayo alipewa na wale walinzi waliolinda kwenye kile kituo cha mafuta kule Buguruni, ambapo ndio walimsaidia siku ile alipotoroka kwa Mr. Mapesa na vibaka kumpola zile pesa zote alizopewa na Kido kutoka kwa yule rafiki yake Mariam ambaye ni marehemu. Ninayo shilingi 10,000 tu hapa mama yangu. Basi sawa, usijali binti yangu, kesho asubuhi nitakuongezea shilingi 10,000 nyingine ya mtaji wa hiyo biashara. Mama Neema alisema hivyo huku akitabasamu. Kwa hakika Zinduna alifurahi sana, kwani kwa sasa hakutaka kabisa kuishi kwa ajili ya kumtegemea mtu, maana fundisho lile alilolipata la kutegemea watu mpaka ndiyo akamkuta yale ambayo ya kumdhalilisha mwili wake kwa yule Mr. Mapesa. Kwa sasa alitaka kuishi kwa kujitegemea yeye mwenyewe na kujitafutia pesa kwa nguvu zake. Kwa hakika Zinduna alijifunza sana. Nyumbani kwa Dr. Suzi, maeneo ya Kijitonyama, mambo yalizidi kuwa bado moto. Musa alitoka hadi nje na kwenda kuketi kitako kwenye bustani nzuri ya maua iliyokuwa inapatikana uwani hapo nyumbani kwa Dr. Suzi. Hivi jamani, mimi nina mkosi gani kwenye maisha yangu? Hivi kwani yule shetani awe ndio baba yangu? Na kwa nini asiwe mtu yeyote mwingine? Musa alijiuliza peke yake kwa hasira huku akiwa analia machozi. Kitendo cha kuambiwa na mama yake kuwa Mr. Mapesa ndiyo baba yake mzazi hakutaka kabisa kukielewa aslani. Yule mshenzi amenichukulia mke wangu kipenzi Zinduna na kunidhalilisha kwa maneno ya kashfa na dharau kuwa mimi ni maskini, sina kitu na siwezi kumtunza mke wangu. Eti leo ndio baba yangu? Kweli hii dunia ina mambo. Musa alijisemea moyoni mwake peke yake.
Hata iweje, siwezi kukubali kabisa eti yule mshenzi awe ndio baba yangu, Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Mara ghafla akahisi anashikwa begani kwa nyuma. Taratibu akageuka nyuma na kukutana na sura nzuri ya mpenzi wake Dr. Suzi akiwa na tabasamu. Pole sana mpenzi wangu, najua hii habari aliyokupa mama imekuumiza sana moyo wako na kukuchanganya mno, Dr. Suzi alisema kwa sauti ya upole huku akiketi vizuri pembeni ya Musa hapo kwenye bustani. Musa akajifuta machozi na halafu akauliza, sasa bebi, nitafanya nini jamani? Yaani hapa nilipo mwenzio hata sijui nini cha kufanya, Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Hapo Dr. Suzi akatabasamu halafu akasema, usijali my love, ndio hivyo tena, mambo ameshatokea. Adui yako na leo hii ndio baba yako mzazi, Dr. Suzi alisema huku akimshika kichwani Musa na kuchezea nywele zake ndogo. Sawa, najua, lakini naomba ushauri wako, nifanye nini juu ya jambo hili? Sio siri, hapa nilipo nimepagawa sana, Musa alisema huku akiuma meno yake kwa hasira. Kuhusu hilo bebi, wala siwezi kukudanganya kuwa nitakupa ushauri, kwani hata mimi pia limenichanganya sana. Hebu turudi tena ndani kwa mama tukamwombe ushauri, Dr. Suzi huyo alisema na kutoa wazo hilo. Musa wala hata hakuweza kukataa, alikubaliana na ushauri huo wa mpenzi wake na moja kwa moja akanyanyuka hapo chini kwenye bustani na kuingia ndani, huku wakiwa wameshikana mikono yao kwa mahaba mazito sana. Waliingia ndani kuomba ushauri zaidi kwa mama yake Musa, kwani hata wao walikuwa wamechanganyikiwa sana na jambo hilo. Baada ya kuingia ndani, walimkuta mama yake akiwa ameketi juu ya kochi kubwa sebuleni hapo, huku akiwa yupo na huzuni sana, kwani machozi yalikuwa bado yanamtiririka machoni mwake. Hapo ikabidi Musa na mpenzi wake Dr. Suzi na wao pia waketi kwenye kochi. Musa akakohoa kidogo. Mama, naomba kujua kitu kimoja, Musa alisema kwa sauti kavu. Mama yake Musa akajifuta machozi halafu akauliza kwa sauti ndogo ya utulivu, sawa, hakuna shida mwanangu, unataka kujua kitu gani? Mama yake Musa aliuliza hivyo huku akimwangalia usoni mwanae huyo. Musa akashusha pumzi ndefu, halafu ndipo alipouliza, naomba kujua, hivi huyo Mr. Mapesa alikuwa anajua kama ulikuwa na ujauzito wake wakati unafukuzwa hapo nyumbani kwao kwa wakati huo? Ni kweli alikuwa anajua kama nina ujauzito wake, na hata hivyo alihuzunika sana wakati naondoka nyumbani kwao, kwani alikuwa ananipenda sana kiukweli, mama yake Musa alisema kwa sauti ndogo. Musa akajifikiria kidogo, halafu akamuuliza tena mama yake, sasa mama, nitafanya nini kwenye jambo hili? Kama unavyojua huyu Mr. Mapesa ni adui yangu mkubwa sana, amenichukulia mke wangu Zinduna, na leo unaniambia ndiyo baba yangu mzazi? Musa alimuuliza mama yake huyo huku akimwangalia vyema usoni. Mama yake Musa akabakia kimya kwa muda wa dakika kadhaa. Kuhusu hilo jambo mwanangu, maamuzi yote yanabakia juu yako, kwani nilichokifanya mimi ni kukuambia ukweli kuwa huyo Mr. Mapesa ndiyo baba yako. Sasa kama wewe utaamua kumkubali awe baba yako, yote ni sawa, maamuzi yote yapo chini yako. Sawa mama, nimekuelewa. Ngoja kwanza nijipe muda wa kulitafakari zaidi jambo hili kabla hata sijatoa maamuzi yoyote, Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Basi baada ya hapo waliendelea kuongea maongezi mengine, na baadaye Dr. Suzi akaingia jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha usiku ili wapate kula. Baada ya muda wa masaa mawili, chakula kizuri pamoja na matunda ya kutosha, vyote kwa pamoja viliweza kuwa tayari na kuandaliwa juu ya meza maalum ya kulia chakula. Dr. Suzi akaweza kumkaribisha chakula hicho mama mkwe wake na pia akamkaribisha na mpenzi wake Musa. Wote kwa pamoja wakajumuika mezani na kuanza kula chakula hicho, kwani muda huo tayari ilikuwa imeshafika ni usiku. Mama, kesho asubuhi na mapema Itabidi nikupeleke hospitali kwangu nikakufanyia vipimo vya miguu na ikiwezekana pia nianze kukupatia matibabu kesho hiyo hiyo. Dr. Suza alisema akimwambia hivyo mama yake Musa. Sawa mwanangu, nashukuru sana kwa kujitolea kunipa matibabu, kwani nateseka sana na huu ugonjwa wa miguu kwa muda mrefu, mpaka nimefika hatua ya kukata tamaa. Usiseme hivyo mama, usijali, utapona tu huo ugonjwa wa miguu ulionao, Dr. Suza alisema huku akimpa faraja mama yake Musa. Kwa muda huo Musa yeye aliendelea kula chakula huku mawazo yake bado yakiendelea kuwaza namna ambavyo anaweza kumkubali Mr. Mapesa kuwa baba yake mzazi. Kwani kwa kifupi alitokea kumchukia sana kwa kile kitendo cha kumpora mke wake kipenzi Zinduna. Baada ya kumaliza chakula, Dr. Suza akaondoa vyombo na kuvipeleka huko jikoni, halafu akamwongoza hadi bafuni mama yake Musa kwa ajili ya kuoga ili aondoe uchovu wote wa safari. Baada ya kumaliza kuoga mama yake Musa sasa akapelekwa kwenye chumba kizuri sana kwa ajili ya kulala. Mungu akipenda tutaonana kesho asubuhi mama, ngoja kwanza nikuache upumzike, Dr. Suza alisema kwa sauti ndogo akiwa anamtakia usiku mwema mama yake Musa. Sawa mwanangu, na wewe pia nakutakia usiku mwema pamoja na huyo mwenzako Musa, mlale salama, mama yake Musa alisema huku akitabasamu. Basi baada ya hapo Dr. Suza akaweza kutoka na kuelekea hadi chumbani kwake ambapo ndio alikuwa yupo na mpenzi wake Musa wakati huo. Baada ya kufika chumbani humo, alimkuta Musa akiwa bado yupo na mawazo mengi sana. Vipi baby, mbona unawaza sana? Ndio hivyo tena, hayo mambo yashatokea, hakuna jinsi zaidi ya kukubaliana nayo, Dr. Suza alisema kwa sauti ya upole huku akisogea kitandani hapo alipokuwa yupo Musa amejilaza. Hapana mpenzi wangu, siwezi kukubaliana na hii jambo hata mara moja. Mr. Mapesa hawezi kuwa ndio baba yangu mzazi, Musa alisema kwa sauti ya hasira huku akiuma meno yake. Sasa my love, ukiendelea kukataa kuwa Mr. Mapesa sio baba yako mzazi, utakuwa unapingana na yale maneno aliyosema mama yako kuwa yule ndio baba yako, Dr. Suza alisema kwa sauti ndogo sana na ya utulivu. Musa akacheka kidogo. Kwa hiyo na wewe unataka mimi nikubali kuwa Mr. Mapesa ndio baba yangu? Kama vile alivyosema mama kuwa maamuzi yote unayo mwenyewe. Cha msingi tayari umeshajua kuwa yeye ndio baba yako, Dr. Suza alisema huku akivua gauni lake jepesi la kulalia, halafu akapanda juu kitandani. Kwenye majira ya asubuhi sana ya siku nyingine iliyofuatia, kule maeneo ya Buza ambapo ndiyo alikuwa anaishi Zinduna kwa sasa, mara baada ya kupata msaada wa msamaria mwema ambaye ni Mama Neema, Zinduna aliamka asubuhi na mapema sana na kujiandaa kwenda huko maeneo ya Buguruni ambapo palikuwa na soko kubwa kwa ajili ya kununua bidhaa ya matunda, kama vile alivyokubaliana na mama huyo kuwa wataenda wote sokoni. Vipi mwanangu, upo tayari? Mimi nipo tayari mama, Zinduna alisema huku akitabasamu. Basi kama upo tayari, hebu twende zetu mwanangu. Naona umepania kweli hiyo biashara, mama yake Neema alisema kwa masihara huku akicheka. Zinduna naye pia akacheka, halafu sasa ndiyo akasema, ni kweli mama yangu, hii biashara nimeipania sana, Zinduna huyo alisema huku akiwa anatoka nje ya nyumba hiyo ya mama Neema na moja kwa moja akaelekea zao kwenye kituo cha kupandia daladala. Zinduna alipania kufanya biashara ya kutembeza matunda mitaani na barabarani ili ajiingizie kipato. Mama Neema yeye alikuwa anamiliki biashara ya genge lake hapo hapo maeneo nyumbani kwake la kuuza matunda. Hivyo Zinduna na yeye akaona bora tu ajichanganye kwenye biashara, hakutaka tena kuishi kwa kutegemea pesa ya mtu mwingine yeyote. Kwani lile tukio la kudhalilishwa mwili wake kule kwa Mr. Mapesa na wale wanaume wa kizungu lilimpa fundisho kubwa sana Na hakutaka kabisa kuleta tena tamaa kwenye pesa au mali za watu. Zinduna kwa sasa alichokuwa anakitaka ni kuanza kujitafutia pesa kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Yote kwa yote, lakini kamwe hakuacha kumwaza mume wake wa zamani Musa, kwani ndani ya moyo wake bado alikuwa anampenda sana kijana huyo, na alikuwa na imani kuwa ipo siku moja ataweza kuonana naye tena na kumwomba msamaha ikibidi warudiane. Upande mwingine nao, kule nyumbani kwa Dr. Suzi maeneo ya Kijitonyama, majira hayo ya asubuhi, Dr. Suzi na mpenzi wake Musa waliamka na wote kwa pamoja wakaingia bafuni kuoga ili kujiweka safi miili yao na kuondoa usingizi mzito waliokuwa nao kutokana na usiku wa jana yake kuwa na kazi nzito walioifanya ya kujiburudisha kwa mahaba mazito. Baada ya kumaliza kuoga, wakarudi tena chumbani na kuvaa vizuri nguo zao nzuri. Halafu akatoka humo chumbani na moja kwa moja wakaelekea hadi maeneo ya sebuleni. Dr. Suzi akaenda jikoni na kuanza kufanya usafi wa vyombo vile walivyovitumia jana usiku kwenye kula chakula. Ngoja kwanza nimalizie kuosha vyombo halafu niandae chai, Dr. Suzi alijisemea peke yake huku akiwa anaosha vyombo. Mara ghafla mlango wa kuingilia humo jikoni ukafunguliwa na mama yake Musa akaingia akiwa ndio anatoka kuamka asubuhi hiyo. Oh mama jamani, mbona umeamka mapema hivyo? Ungepumzika tu, ningekuja tu huko chumbani kukuamsha, Dr. Suzi alisema huku akitabasamu. Wala usijali mwanangu, usingizi wote tayari umeisha, hivyo nimeona bora niamke, mama yake Musa alisema huku na yeye pia akiwa na tabasamu. Basi sawa mama, vipi lakini umeamkaje? Nimeamka salama mwanangu, miguu tu ndio bado inauma. Pole sana mama, namalizia kuosha hivi vyombo na alafu niandae chai. Tukimaliza kupata kifungua kinywa tunaenda zetu hospitali, Dr. Suzi alisema huku akimwangalia usoni mama yake Musa na kumwonea huruma sana. Sawa mwanangu, lakini hata hivyo naomba kabla ya kwenda huko hospitali nitaomba tupitie kwanza kituo cha polisi ambapo amewekwa Mr. Mapesa. Nataka kumuona tena. Nataka twende pamoja na mpenzi wako Musa, mama yake Musa alisema kwa sauti ya msisitizo. Hapo sasa Dr. Suzi akajikuta na nyamaza kimya na kuanza kutafakari huko kwenda kituo cha polisi kumuona Mr. Mapesa. Ndio hivyo, nataka kwenda kumuona Shabani au Mr. Mapesa kama vile wenyewe mnavyomuita, mama yake Musa alirudia tena kusema hivyo. Sawa mama, hakuna tatizo, tutaweza tu kwenda huko kituo cha polisi kumuona Mr. Mapesa. Lakini nina wasiwasi, sijui kama Musa atakubaliana na jambo hilo. Usiogope mwanangu, huyo mpenzi wako Musa atake au asitake, ni lazima aende akamuone tu. Yule ni baba yake mzazi, hata kama hataki kukubaliana na jambo hilo, mama yake Musa alisema kwa sauti ndogo. Basi sawa mama, ngoja kwanza twende sebleni tukaongee naye Musa, Dr. Suzi alisema huku akiwa amemshika mkono mama yake na kutoka humo jikoni na kuanza kuelekea sebleni ambapo ndio alikuwa yupo kijana Musa, wakati huo akiwa anaangalia TV majira hayo ya asubuhi. Baada ya kufika sebleni, waliweza sasa kumkuta Musa akiwa amejilaza kwenye kochi kubwa akiwa anaangalia TV kwa umakini wa hali ya juu sana. Oh mama, kumbe tayari umeshaamka, Musa huyo alimuuliza hivyo mama yake huku akiwa anajinyanyua hapo kwenye kochi kubwa alipokuwa amejilaza, halafu akaketi vyema. Ndiyo mwanangu, nimeamka, mama yake Musa alisema huku akiwa na tabasamu na kuketi kitako juu ya kochi dogo. Dr. Suzi naye pia akaketi vyema kwenye kochi. Vizuri sana mama yangu, vipi hali yako, unajisikiaje? Musa aliuliza huku akimwangalia usoni mama yake. Miguu tu hapa ndio inaniuma sana, lakini mkwe wangu hapa ameniambia muda sio mrefu tutaenda hospitali, mama yake Musa alisema huku akimwangalia usoni Dr. Suzi na kutabasamu. Basi baada ya kusalimiana ndipo Dr. Suzi akaanzisha maongezi. Baby, Naomba unisikilize kwa umakini sana. Mama hapa ana jambo amesema wakati nikiwa naye jikoni. Dr. Suza alisema huku akimwangalia usoni Musa. Jambo gani tena hilo amesema mama? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzi. Ni hivi, mama amesema kabla ya kwenda hospitali kwanza itabidi tupitie kituo cha polisi kumwona Mr. Mapesa. Dr. Suza alisema kwa sauti ndogo ya utulivu sana. Musa hapo sasa akacharuka baada ya kusikia hivyo. Hivi jamani, kwa nini lakini mnapenda kuninyima raha? Mr. Mapesa mimi simpendi hata kidogo na sitaki kumuona kwenye maisha yangu. Musa alisema kwa sauti ya hasira kali sana. Hapo sasa na mama yake Musa ikabidi aingilie kati na kusema, Musa, hata iwe vipi yule ni baba yako tu, na leo ni lazima uende ukamuone, nasema mimi nikiwa ni mama yako mzazi. Baba yake Musa naye alisema kwa hasira, sio lazima mimi kwenda kumuona huyo Mr. Mapesa, nyinyi kama mnataka kwenda kumuona nendeni tu. Musa alisema kwa hasira. Dr. Suza akaingilia kati. Baby, mbona sasa unabishana na mama yako? Hebu fuata haya anayosema. Dr. Suza alisema huku akijaribu kumtuliza mpenzi wake Musa. Hata hivyo Musa alikomaa na msimamo wake. Mimi siwezi hata mara moja kumkubali Mr. Mapesa kuwa ndio baba yangu mzazi. Msifikirie labda mimi nitafurahi kuwa mtoto wa Mr. Mapesa kwa sababu ya zile mali zake alizonazo. Kwani mali hizo hizo ndio ambazo zimesababisha hadi mke wangu Zinduna. Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Tena hilo jina la Zinduna sitaki hata kulisikia ukilitaja hapa mbele ya huyu mpenzi wako. Unafikiri anajisikia vipi ukiwa unaendelea kumtajataja Zinduna na wakati tayari mlishaachana? Mama yake Musa alimuuliza hivyo mwanaye. Musa akabakia kimya, amejiinamia chini uso wake. Baby, naomba ukubali twende tukamuone Mr. Mapesa ili kumfurahisha mama. Sidhani kama ukiendelea kukataa itakuwa vyema. Dr. Suza alisema kwa sauti ya upole huku akimwangalia usoni Musa kwa macho yake ya mahaba na kumkonyeza kimtindo. Musa hapa akajikuta ananywea na kutuliza hasira zake zote alizokuwa nazo. Sawa, kuna shida, tutaenda, Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Mama yake Musa na Dr. Suzi wakaangaliana usoni huku wakiwa na tabasamu kwa furaha sana. Musa akakohoa kidogo halafu akasema, lakini naombi moja hapa. Jambo la kwanza ni kwenda hospitali kwa ajili ya kumfanyia mama vipimo. Halafu baada ya hapo sasa ndio tutaenda huko kituo cha polisi kumwona Mr. Mapesa. Sawa baby, kuhusu hilo wala hata usijali. Tutaanza hospitali kwa ajili ya afya ya mama na baada ya hapo ndio tutaenda kituo cha polisi. Dr. Suza alisema huku akitabasamu. Hata na mama yake Musa naye alikubaliana na jambo hilo. Basi baada ya hapo Dr. Suza akaenda zake jikoni kuendelea na kazi ya kuosha vyombo pamoja na kazi zingine ndogo ndogo na kuandaa chai kwa ajili ya asubuhi hiyo. Halafu na baada ya hapo sasa ndiyo waianze safari yao kuelekea hospitali kwa ajili ya kumfanyia vipimo mama yake Musa. Ndipo hapo baada ya kwenda hospitali waende kituo cha polisi kwa ajili ya kumuona mtuhumiwa Mr. Mapesa ambaye yupo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa kosa la mauaji na pia kukutwa na silaha nyingi sana kinyume cha sheria na kupatikana kwa madawa ya kulevya. Kijana Musa bado ndani ya moyo wake alikuwa anajifikiria kumkubalia Mr. Mapesa kuwa ndiyo baba yake mzazi. Upande mwingine nao Zinduna akiwa yupo na mama yake Neema ambaye ni yule mama Msamaria mwema aliyeamua kumsaidia Zinduna. Sasa walikuwa wapo maeneo ya Buguruni kwenye soko kubwa wakinunua bidhaa za matunda kwa ajili ya biashara. Sasa mwanangu, mzigo ndio huo, kazi inabakia kwako. Mama Neema alisema hivyo akimwambia Zinduna mara baada ya kumaliza kununua matunda. Sawa mama, mimi kwa moyo wangu wote nimeamua kufanya biashara hii, Zinduna alisema huku akiwa na tabasamu. Basi ni vizuri sana mwanangu, mimi nakutakia kila laheri katika biashara yako hii, mama yake Neema alisema huku akiwa na mtwika kichwani Zinduna beseni lililojaa matunda ya aina mbalimbali.
kama vile maembe na machungwa pamoja na matango. Baada ya hapo wakaenda hadi kituo cha kupanda daladala na kuianza safari ya kurudi nyumbani maeneo ya huko Buza. Zinduna alipanga biashara yake ataifanya kwa kutembeza matunda hayo mitaani na pia kwenye vituo vya daladala, huku mama Neema yeye akiwa anafanya biashara yake kwenye genge lake analouza nyumbani kwake. Walikubaliana majira ya jioni ndio Zinduna atakuwa anarudi nyumbani kwa mama Neema kwa ajili ya kula na kulala. Kwenye majira ya mchana, gari ya kifahari sana aina Mercedes Benz new model ilisimama mbele ya jengo moja kubwa sana la kisasa hapo maeneo ya Mikocheni. Hiyo ni gari ya Dr. Suzy, na hapo kwenye hilo jengo ndiyo ilipokuwa inapatikana hospitali yake anayomiliki msichana huyo mrembo sana. Mama, hapa ndio hospitalini kwangu. Naomba ujisikie kuwa na amani moyoni mwako na kuahidi nitakupa huduma bora, Dr. Suzy alisema mara baada ya kuizima gari yake na kuiegesha vizuri. Nashukuru sana mwanangu, kwa hakika moyo wako ni wa kipekee sana, mama yake Musa alisema huku akiwa na tabasamu. Basi baada ya hapo wote kwa pamoja wakateremka kwenye gari na kuingia hadi ndani ya lifti iliyoweza kuwafikisha juu kabisa ya jengo hilo la kisasa analomiliki Dr. Suzy. Baada ya kufika huko juu, moja kwa moja mama yake Musa sasa akapelekwa kwenye chumba maalumu kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wake wa miguu unaomsumbua. Kwa upande wa Musa alikumbuka vitu vingi sana baada ya kuliona jengo hili la hospitali ya Dr. Suzy, kwani aliweza kukumbuka vyema kipindi kile ambacho alikuwa amelazwa hapa mara baada ya kugongwa na gari ya Mr. Mapesa, na alafu akaletwa kwenye hospitali hii kwa ajili ya matibabu, na ndiyo alipokutana na Dr. Suzy na baadaye ndio wakaanza mahusiano ya kimapenzi baada ya mke wake kipenzi Zinduna kuchukuliwa na Mr. Mapesa. Musa alishusha pumzi ndefu baada ya kukumbuka vyema jambo hilo. Dr. Suzy ni mtu mwenye kuheshimika sana anapokuwa kwenye eneo lake hilo la kazi yake ya udaktari, kwani madaktari na manesi ambao amewaajiri walikuwa ni wenye kumsikiliza sana anapowapatia maagizo ya nini cha kufanya, yeye akiwa ndiyo kama daktari mkuu wa hospitali hiyo ya kisasa. Baada ya muda mfupi, majibu yote ya vipimo vya ugonjwa wa miguu unaomsumbua mama yake Musa viliweza kupatikana. Mama, majibu hapa yanaonyesha miguu yako imejaa fangasi wengi sana, lakini usiogope mama yangu, huu ni ugonjwa wa kawaida sana na nakuahidi utapona kabisa, Dr. Suzy alisema huku akimwangalia usoni mama yake. Nashukuru sana mwanangu, kwani huu ugonjwa wa miguu unanitesa sana, mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Usijali mama, nitakupatia huduma bora sana na nitakutibia kule nyumbani bila hata ya kulazwa hapa hospitali, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu. Musa na mama yake walifurahi sana baada ya kusikia hivyo. Baada ya hapo, Dr. Suzy sasa akakusanya madawa ya kutosha na pia akachukua na mabomba ya sindano kwa ajili ya mgonjwa wake huyo ambaye pia ni mama mkwe wake. Sasa jamani, inabidi turudi nyumbani kwa ajili ya kuanza tiba. Susan mpenzi wangu, nakushukuru sana kwa kujitolea kumtibia mama yangu huu ugonjwa wa miguu alionao. Vinginevyo ningeshindwa kabisa kumtibia, kwani sindano moja tu ya kuchoma ni shilingi 100,000. Sasa mimi ningepata wapi pesa zote hizo? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzy huku akiwa anatiririkwa na machozi machoni mwake. Usijali my love, haya yote ni kwa sababu ya mapenzi yangu nilionayo juu yako. Huyu ni mama yetu wote, kwa hiyo ondoa hofu, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu usoni mwake na kuufanya uzuri wake wa asili uonekane vyema. Basi baada ya hapo wakapanda lifti iliyoweza kuwafikisha hadi chini kabisa ya jengo hilo, na bila kupoteza muda wakaingia ndani ya gari na kuianza safari yao ya kuelekea kituo cha polisi kumwona Mr. Mapesa kabla hata ya kurudi nyumbani. Hatimaye ndani ya muda mfupi waliweza kufika maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo ndio kituo kikuu cha polisi, yani Central Police, kilikuwa kinapatikana. Dr. Suzy akaiegesha vizuri gari yake, na baada ya hapo sasa wote kwa pamoja wakateremka kwenye gari hiyo na kuelekea hadi mapokezi kwa ajili ya kueleza shida yao iliyowaleta hapo kituoni. Musa mapigo yake ya moyo yalikuwa yanamwenda mbio sana, akiwa na tafakari ni vipi atakapoiona sura ya Mr. Mapesa ambaye ni adui yake mkubwa maishani mwake, kwani alimchukia sana mzee huyo kwa kile kitendo chake cha kumpora mke wake kipenzi Zinduna, na alafu leo hii ndiyo anaambiwa na mama yake kuwa eti mtu huyo ndiyo baba yake mzazi. Mungu, naomba unipe ujasiri wa kulikabili jambo hili, Musa alijisemea peke yake moyoni mwake. Bahati nzuri sana, Dr. Suzy ni mtu anayejulikana hata kwa maaskari wa hapo kituoni. Vipi tena Dr. Suzy, mbona upo maeneo hapa? Kuna usalama kweli? Mkuu wa kituo cha polisi alimuuliza hivyo Dr. Suzy. Usalama upo mkuu, nimekuja hapa kumuona Mr. Mapesa, Dr. Suzy alisema bila hata kupepesa macho. Aisee, umekuja kumuona yule jambazi na muuaji mkubwa? Mkuu wa kituo aliuliza. Ndiyo afande, kwani kuna utata kidogo umejitokeza wa kifamilia, inabidi tuuweke sawa. Dr. Suzy alijieleza kwa kirefu. Ni sawa Dr. Suzy, lakini naomba utambue huyu ni mtuhumiwa na kesi yake inayomkabili ni nzito sana, kwa hiyo sio rahisi kumwona mtuhumiwa kwa sasa. Ikabidi sasa Dr. Suzy aanze kutoa maelezo yote ya nini ambacho kimewapeleka hapo kituoni. Akaeleza yote kuwa hapa amekuja na mzazi mwenzie wa huyo Mr. Mapesa na pia amekuja na mtoto wake Mr. Mapesa ambaye ni Musa. Aise, kumbe wewe kijana ni mtoto wa Mr. Mapesa? Mkuu huyo wa kituo alimuuliza Musa. Hata hivyo, Musa aliishia kutingisha tu kichwa chake, kwani aliona shida sana kukubali moja kwa moja kuwa yeye ni mtoto wa Mr. Mapesa. Okay Susan, kwa heshima yako nitawaleteni mtuhumiwa muweze kuonana naye na pia kuongea naye. Hebu tuendeni kwenye chumba maalum nikamlete Mr. Mapesa mbele yenu, mkuu wa kituo alisema, na moja kwa moja akawaongoza hadi kwenye chumba maalum kwa ajili ya kuonana sasa na Mr. Mapesa. Musa alijihisi kama vile nguvu zinaanza kumuishia mwilini. Dr. Suzy aliweza kulijua jambo hilo mara baada ya kumuona mpenzi wake huyo yupo kwenye hali ya kupagawa sana kupita kiasi. Baby, naomba ujikaze na pia ujipe moyo ujasiri bwana, Dr. Suzy huyo alisema hivyo kwa sauti ndogo huku akiwa amemshika mkono Musa. Najua mpenzi wangu, lakini kiukweli hapa nilipo najihisi kama vile kuchanganyikiwa, yaani hata sijielewi, Musa alisema wakati wakiwa ndio wanaingia kwenye chumba maalum ambacho mkuu wa kituo hicho alisema kuwa ndio atakapowakutanisha na Mr. Mapesa. Baada ya kuingia ndani ya chumba hicho, moja kwa moja waliweza kukaribishwa kwenye makochi mazuri na ya gharama kubwa sana. Jamani, karibuni sana, naombeni muwe na utulivu, naenda kumleta mtuhumiwa hapa sasa hivi, mkuu wa kituo alisema na kuanza kuondoka ndani ya chumba hicho. Humo ndani alibakia Dr. Suzy na mpenzi wake Musa pamoja na mama yake Musa. Dr. Suzy na Musa waliketi wote juu ya kochi kubwa, huku mama yake Musa yeye akiwa ameketi juu ya kochi dogo la peke yake. Musa, naomba ujisikie kuwa na amani pindi utakapoiona sura ya baba yako, mama yake Musa alisema kwa sauti ndogo iliyopoa. Musa akamwangalia usoni mama yake huko na kusema, Mama, sura ya huyo mtu wala hata sio ngeni machoni mwangu, kwani namjua vizuri sana na ushenzi wake wote ule alionifanyia wa kunipora mke wangu kipenzi Nduna, Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno. Sawa, hayo yote nayajua mwanangu, lakini hata hivyo naomba utambue kuwa huyo ndio baba yako, mama yake Musa alisema kwa sauti ya upole. Musa alibakia kimya. Baby, naomba msikilize mama, hayo maneno anayokuambia, punguza hasira, Dr. Suzy pia alisema kumtuliza mpenzi wake Musa. Sawa, nimeelewa, Musa alisema kwa sauti ndogo na kutulia kimya akisubiri kuiona sura ya Mr. Mapesa ambaye ni adui yake mkubwa na pia ndiye baba yake mzazi. Kwa hakika Musa alijihisi kama vile kupagawa sana. Baada ya muda mfupi, mlango wa humo chumbani ukafunguliwa na yule mkuu wa kituo akaweza kuingia ndani, huku akiwa ameongozana na maaskari wengine wawili ambao walikuwa wamemdhibiti Mr. Mapesa kwa kumweka katikati, huku akiwa amebeba silaha nzito kwenye mikono yao. Mr. Mapesa alifungwa pingu kwenye mikono yake yote miwili na pia miguuni alifungwa na minyororo. Baada ya kuingia humo chumbani, Mr. Mapesa akaamrishwa kuketi kitako chini ya zulia lililotandikwa chini humo ndani ya chumba hicho maalum. Jamani, bila ya shaka yule mtu mliyemhitaji kumwona ndio huyo hapa mbele yenu, mkuu wa kituo alisema huku akimwangalia usoni Musa. Macho ya Mr. Mapesa moja kwa moja kwanza yakaanza kumuona mama yake Musa. Ashura, ni wewe kweli au macho yangu? Mr. Mapesa aliuliza kwa sauti ya mshtuko mkubwa sana na mshangao mara baada ya kumuona mama yake Musa. Ndio mimi hapa Ashura, wala hata hujakosea Shabani, mama yake Musa alisema na kulitaja jina halisi la Mr. Mapesa huku akiwa na tabasamu. Da jamani, hata siamini macho. Sasa hapa umefuata nini na nani amekuambia kuwa nimekamatwa na polisi? Mr. Mapesa aliuliza huku akimwangalia usoni mama yake Musa. Nimepata habari zako kwa kupitia vyombo vya habari. Mr. Mapesa alichoka hoi baada ya kusikia hivyo. Hapo sasa ndio Mr. Mapesa akapata nafasi ya kumuona Dr. Suzi pamoja na kijana Musa. Kwa hakika ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa Mr. Mapesa mara baada ya macho yake kumuona Musa, kwani alitamani hata ardhi ipasuke atumbukie ndani yake ajifiche, maana alijisikia aibu sana kupita kiasi. Susan, ni wewe pia umefuata nini hapa? Mr. Mapesa aliuliza. Dr. Suzi kwanza alitabasamu alafu akasema, nimekuja na mpenzi wangu hapa kukuona wewe. Dr. Suzi huyo alisema bila hata ya kupepesa macho. Mr. Mapesa alibakia kimya ameduaa, kwani hakutarajia kabisa kumwona Musa hapa maeneo ya kituo cha polisi. Alikumbuka vile jinsi alivyompora mke wake Zinduna na kumrubuni kwa kupitia pesa zake. Jamani, mna dakika 30 za kuongea na huyu mtuhumiwa hapa, mkuu wa kituo alisema kwa sauti nzito. Mr. Mapesa akamgeukia mama yake Musa na kumuuliza, Ashura, vipi kuhusu mtoto wangu, yupo wapi? Mr. Mapesa aliuliza. Mama yake Musa akatabasamu alafu akasema, mtoto wako ndio huyo hapo kijana. Nilijifungua mtoto wa kiume na jina lake nilimwita Musa. Ni huyo kijana hapo unayemwona mbele yako. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya utulivu. Mr. Mapesa macho yalimtoka kama vile mjusi aliyebanwa na mlango mara baada ya kusikia hivyo. Hapana Ashura, huyu kijana hawezi kuwa mwanangu hata mara moja. Hebu niambie mtoto wangu yuko wapi? Mr. Mapesa aliuliza huku akiwa amechanganyikiwa kupita kiasi. Mimi ndiye mama niliyemzaa huyu kijana na pia mimi ndiye niliyekuwa na mahusiano na wewe hapo mpaka ukanipatia ile mimba. Sasa kwa nini hautaki kuamini hiki kitu ninachokuambia kuwa huyo kijana ndiye mtoto wako? Mama yake Musa aliuliza kwa sauti ya hasira kidogo. Mr. Mapesa akamwangalia usoni Musa na hapo hapo bila ya kutarajia akadondoka chini na kupoteza fahamu zake kabisa, yaani alizimia. Kwa kifupi, ilikuwa ni hali ya taharuki sana baada ya Mr. Mapesa kudondoka chini na kupoteza fahamu zake. Kwa haraka sana Dr. Suzi akasema, bila shaka huyu atakuwa amepatwa na mshtuko kwenye moyo wake, kwa hiyo inabidi awaishwe hospitali haraka sana. Dr. Suzi alisema hivyo akimwambia mkuu wa kituo hicho cha polisi. Kweli mkuu wa kituo naye akatoa maagizo kupelekwa huko hospitali Mr. Mapesa kwa haraka bila hata ya kupoteza muda. Wale maaskari wawili wakamnyanyua Mr. Mapesa pale chini na kumtoa nje kwa ajili ya kwenda kumpakia ndani ya gari na kumwaisha hospitali kwa matibabu zaidi. Sasa anapelekwa hospitali gani? Mama yake Musa aliuliza huku akiwa amepagawa sana. Nafikiria tutampeleka hospitali ya taifa kwa ajili ya matibabu, mkuu wa kituo alisema. Kwa hiyo na sisi tunaweza kwenda huko hospitali au twende zetu nyumbani?
Dr. Suzy alimuuliza hivyo mkuu wa kituo. Nyinyi mnaweza tu kwenda nyumbani, tutawasiliana kwenye simu, mkuu wa kituo alisema na kwenda moja kwa moja kupanda kwenye gari la polisi kwa ajili ya kuelekea hospitali. Musa yeye alibakia kimya ameduaa, kwani haya mambo yote aliyaona kama vile ni mchezo wa kuigiza unaoendelea. Baby, naomba twende tukapande kwenye gari tufike nyumbani, ndio tutajadili vizuri kuhusu haya mambo, Dr. Suzy huyo alisema huku akimshika mkono mpenzi wake Musa. Basi baada ya hapo wote watatu pamoja wakaenda kupanda gari ya Dr. Suzy na kuianza safari ya kurudi nyumbani maeneo ya Kijitonyama. Upande mwingine nao, Zinduna bahati nzuri ilikuwa ipo upande wake, kwani aliweza kutembeza biashara yake ya matunda mitaani huku akiwa amebeba matunda hayo kwenye beseni na alafu kujitisha kichwani mwake na kutembea barabarani akitafuta wateja. Mungu naye aliweza kumjalia sana Zinduna siku hiyo, kwani alipata wateja wengi sana na pia alimaliza matunda hayo kwa muda mfupi. Du, Mungu kweli ni mkubwa jamani, yaani nimeweza kumaliza matunda yote yale, Zinduna alijiuliza peke yake huku akiwa anapiga mahesabu ya pesa zake alizozipata kwa kupitia biashara yake hiyo ya matunda. Kwa muda huo alikuwa ameketi chini ya mti mmoja mkubwa wa mwarobaini na kujipumzisha. Japo mwanzoni wakati anaanza kuingia mtaani kutembeza hayo matunda alijisikia aibu sana, kwani ndio hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwake kufanya biashara ndani ya maisha yake. Ni bora hata nifanye biashara hii kuliko kule kutegemea pesa za watu, halafu ndio mwishowe yananikuta mambo kama yale ya kudhalilisha mwili wangu, Zinduna alijisemea peke yake moyoni. Hakuacha kulikumbuka lile tukio la kudhalilishwa, kufanyishwa mapenzi na wale wanaume wa kizungu ambao ni wageni wa Mr. Mapesa waliomfanyia udhalilishaji wa kutosha kwenye mwili wake. Kiukweli sitakaa hata mara moja ni usahau ushenzi ule walionifanyia wale wanaume watatu wa kizungu. Mr. Mapesa, ulaaniwe na Mungu kwa ulichonifanyia na wale wageni wako, Zinduna alisema huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Yaani hapa nilipo natamani hata huu mwili wangu kama vile ningeweza kuubadilisha na kuwa ni mwili mpya, lakini ndio hivyo tena, haiwezekani, Zinduna alisema huku akiwa anajifuta machozi kwa kutumia kitenge alichopewa na Mama Neema, yule Msamaria mwema aliyeamua kumsaidia. Pia akamkumbuka na yule rafiki yake Mariam ambaye ndiye alimshawishi kwa kiasi kikubwa kumshawishi na kuachana na mume wake Musa na kwenda kuishi na Mr. Mapesa ambaye baadaye alimgeuka na kuanza kumletea wale wageni wake wa kizungu ambao walimdhalilisha kwa kumlawiti na kumfanyia naye mapenzi huku akimrekodi. Mariam rafiki yangu, kifo ni haki yako kwa yale ulionifanyia, kwani siku zote mshahara wa dhambi ni mauti, Zinduna alijisemea moyoni mwake huku akiwa na huzuni sana. Ngoja kwanza nitafute pesa kwenye hii biashara yangu ya matunda niliyoianza, halafu baadaye nimtafute mume wangu Musa na kumwomba msamaha, kama ikiwezekana turudiane tena na tuishi kama vile zamani. Najua mume wangu Musa atakuwa bado ananipenda tu na mimi namjua yule, Zinduna alisema huku akinyanyuka hapo chini ya mti, halafu akachukua beseni lake na kuanza safari ya kuelekea maeneo ya Buza nyumbani kwa Mama Neema. Kwa hakika Zinduna hakutaka kabisa tena kumtegemea mtu. Kuhusu hilo jambo la kurudiana na Musa, maskini ya Mungu, Zinduna hakujua kama huyo Musa tayari ameshazama kwenye dimbwi la mahaba na Dr. Suzy na sasa wapo kwenye mapenzi motomoto. Upande wa Dr. Suzy naye na mpenzi wake Musa, mara baada ya kutoka kule kituo cha polisi, hatimaye waliweza kufika hadi nyumbani salama, na mlinzi wa hapo nyumbani kwa Dr. Suzy aliweza kufungua geti kubwa na Dr. Suzy akaingiza gari yake hiyo ndani ya uzio na kwenda kuiegesha vizuri gari yake. Jamani, tayari tumefika nyumbani, Dr. Suzy alisema huku akitabasamu. Kwa hakika mwanangu, sitaacha kukushukuru kwa moyo wako wa upendo na ukarimu ulionao, kwani wasichana wachache sana kwenye dunia hii ya leo walio na moyo kama huo kwako, mama yake Musa alisema huku akiteremka kwenye gari. Usijali mama, Hilo ni jukumu langu kuhakikisha mama mkwe wangu unakuwa vizuri, Dr. Suzy alisema huku akifunga vizuri milango ya gari yake. Basi baada ya hapo wakaingia ndani ya mjengo huo wa kifahari sana ambao unamilikiwa na msichana huyo mrembo sana Dr. Suzy. Baada ya kuingia ndani ya mjengo huo, moja kwa moja sasa wakatokea hadi sebuleni na kuketi juu ya makochi ya gharama. Kwanza kabisa, kabla sijaanza kutoa tiba ya matibabu kwa mama kuhusu ugonjwa wake wa miguu unaomsumbua, kwanza Musa mpenzi wangu na mume wangu mtarajiwa, na kuomba chumbani mara moja, Dr. Suzy alisema huku akiwa na tabasamu na kumwangalia usoni kijana huyo. Saa hakuna shida kuhusu hilo jambo. Je, mama anaturuhusu kwenda huko chumbani? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzy. Eti mama, unaturuhusu sisi kwenda chumbani mara moja? Dr. Suzy alimuuliza mama yake Musa. Hapo mama yake Musa akatabasamu alafu akasema, kuhusu hilo wala hata sina kipingamizi watoto wangu, nyie nendeni tu mkayajenge mahusiano yenu. Mama yake Musa alisema kwa sauti ya furaha sana. Dr. Suzy na mpenzi wake Musa akafurahi sana baada ya kusikia hivyo. Kabla hawajaingia ndani ya chumba, kwanza Dr. Suzy akamwandalia juisi ya matunda mama mkwe na kumkaribisha, halafu akamwashia TV ili aendelee kuburudika vizuri. Baada ya hapo sasa, wapenzi hao wawili ndio wakaingia chumbani. Musa ndani ya moyo wake alijua kuwa Dr. Suzy anataka kufanya mapenzi naye huko chumbani na siyo kitu kingine. Waliweza kuingia chumbani na hapo sasa ndio Dr. Suzy akaufunga vizuri mlango kwa ndani na funguo. Vipi tena, mbona unafunga mlango? Kwani hatutoki sasa hivi? Musa alimuuliza hivyo Dr. Suzy huku akiwa anaendelea kujilaza juu ya kitanda kikubwa ambacho kilikuwa humo chumbani. Dr. Suzy wala hakumjibu neno lolote. Musa aliishia kutabasamu tu usoni mwake na kufanya uso wake huo mng'avu uwe wenye kupendeza zaidi. Na alafu sasa baada ya kufunga mlango huo vizuri, Dr. Suzy akaenda kuwasha kiyoyozi ili apate kuleta hewa safi humo chumbani. Mbona kama vile una wasiwasi? Kwani kuna tatizo gani? Dr. Suzy alimuuliza hivyo Musa huku akiifungua mikanda ya gauni lake ambalo alilivaa siku hiyo. Hapana mpenzi wangu, sio kama nina wasiwasi kwa kukuuliza hivyo, ila nimetaka tu kujua na naomba sana usinielewe vibaya, Musa alisema kwa sauti ndogo yenye kubabaika. Dr. Suzy hapo akacheka kidogo. Sijui ni kitu gani kinachokupa wasiwasi baby, na wakati mama ameturuhusu kuja huku chumbani ili tuyajenge mahusiano yetu, Dr. Suzy alisema huku akimwangalia usoni Musa na kumrembulia macho yake. Upande mwingine nao, Zinduna aliweza kufika hadi maeneo ya Buza nyumbani kwa yule mama Msamaria mwema aliyeamua kumsaidia na kumkuta mama huyo akiwa yupo gengeni kwake akiendelea na biashara ya majira hayo ya jioni. Wao mwanangu huyo Zinduna, karibu sana, Mama Neema alisema kwa sauti ya furaha wakati huo akimkaribisha Zinduna nyumbani hapo. Asante sana mama yangu, nimekaribia, Zinduna alisema huku akiketi juu ya stuli. Mwanangu, naona leo nyota yako nzuri imekuwakia, matunda yale yote umeyamaliza, Mama Neema aliuliza huku akiwa na tabasamu. Yaani hata siamini mama, biashara ndio nimeianza leo na kuimaliza yote. Yote hiyo ni mipango ya Mungu binti yangu. Cha msingi ni kuzidisha juhudi tu kwenye biashara na kila kitu kitaenda vizuri. Na kuahidi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu wote kuwa pamoja na wewe, Mama Neema alisema huku akiwa anamwangalia usoni Zinduna na kutabasamu. Nashukuru sana mama yangu kwa moyo wako wa upendo na pia huruma ulionayo juu yangu, kwani kwa dunia ya leo binadamu wachache sana wenye moyo kama huo wako, Zinduna alisema kwa hisia kali sana. Usijali binti yangu, kwani binadamu wote hatufanani, kila mmoja ana upeo na mawazo yake ndani ya moyo wake. Haya, nenda ndani ukaoge halafu upumzike, Mama Neema alisema kwa sauti ya upole na yenye utulivu. Sawa mama. Vipi ndugu yangu Neema yuko wapi? Yupo jikoni anapika chakula cha usiku. Basi sawa mama, hebu ngoja niende kwanza nikamsalimie kabla ya kwenda bafuni kuoga, Zinduna alisema huku akinyanyuka na beseni lake alilolitumia kuuzia matunda mchana na kuingia ndani ya nyumba hiyo ya Mama Neema. Zinduna alijisikia faraja moyoni. Mr. Mapesa naye alijikuta anapata fahamu zake majira ya jioni sana akiwa juu ya kitanda cha hospitali, huku akiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi na pingu zake mikononi. Afande, nipo wapi hapa? Mr. Mapesa alimuuliza hivyo askari mmoja wapo aliyekuwa anamlinda hapo hospitali. Hapa ni hospitali ya taifa na umeletwa huku mara baada ya kuanguka ghafla kule kituoni, askari huyo alisema. Hapo sasa ndiyo Mr. Mapesa akaweza kukumbuka vyema kila kitu kilichotokea mpaka yeye kuanguka kule kituo cha polisi na kupoteza fahamu. Hivi ni kweli jamani, yule kijana ni mtoto wangu wa damu? Mr. Mapesa alijiuliza peke yake kwa sauti ndogo iliyofadhaika. Da, mbona hili sasa ni balaa zito jamani. Mimi nitaweka wapi uso wangu mbele yake? Mr. Mapesa alijisemea peke yake huku machozi yakianza kumtiririka machoni mwake. Kweli sasa naamini mwisho wa ubaya ni aibu. Yaani sikutegemea hata mara moja kama yule kijana anaweza kuwa ni mtoto wangu. Mr. Mapesa bado aliendelea kujisemea peke yake moyoni kwa majuto mengi sana. Hapo hapo sasa akaweza kumkumbuka na Zinduna. Sijui hata yuko wapi yule msichana maskini ya Mungu. Nimemfanyia vitendo vya ukatili na udhalilishaji, kumbe ni mke wa mtoto wangu Musa. Na mbaya zaidi hata na mimi pia nimeshafanya naye mapenzi. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ndogo yenye uchungu mwingi mno. Yaani kwa kifupi, Mr. Mapesa aliiona dunia yote hii ni chungu. Alitamani hata kufa kabisa na kutoweka hapa duniani. Kweli Mungu ameamua kunichachafya. Yaani hata na Dr. Suzy niliyekuwa namtamani naye sasa ndio yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na kijana yule ambaye ni mtoto wangu. Hivi ingekuwaje kama na Suzy angenikubalia na ningefanya naye mapenzi? Nadhani ndio ingekuwa ni bonge la aibu isiyo na kifani. Bahati nzuri yule binti ana msimamo sana. Mr. Mapesa aliendelea kujisemea peke yake. Hata hivyo nafurahi sana kumfahamu mtoto wangu, kwani nina uhakika sasa hata mali zangu zote zimepata mrithi. Acha tu mimi huku niende nikafie gerezani, kwani haya ndio malipo yangu yote ya ushenzi wote niliofanya. Mr. Mapesa alisema huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Sijui kama atakubali kunisamehe mtoto wangu Musa, kwani kile kitendo cha kumpora mke wake Zinduna kimemuuma sana na sidhani kama atanisamehe mimi. Mr. Mapesa alijisemea kwa sauti ya upole na yenye uchungu mwingi mno. Mara ghafla akatokea daktari wa hapo kwenye hiyo hospitali na kumfanyia vipimo Mr. Mapesa, na baada ya kujiridhisha kuwa hali yake sasa ni nzuri, akatoa ruhusa kwa mgonjwa huyo. Baada ya hapa sasa askari hao wakamchukua Mr. Mapesa na kumtoa hapo hospitali kumrudisha tena kituo cha polisi ili apate kupelekwa mahakamani kesho yake asubuhi na mapema, pamoja na wale watuhumiwa wenzake wote akiwemo Brown na Kido na wale walinzi wake wengine ambao walikuwa wanamlinda yeye pamoja na mali zake, bila kuwasahau na wale wageni wake wa kizungu ambao walimfanyia ule ukatili wa kumfanyia mapenzi kwa lazima na pia kumlawiti Zinduna kwa pamoja. Mr. Mapesa alifadhaika vibaya sana kwa yale makosa yote aliyoyafanya, tena mbaya zaidi kosa la kumpora mke mwanaye huyo Musa ambaye ni Zinduna na kumfanya mwanamke wake. Yaani katika makosa yangu yote yanayonikabili mimi, hii nililomkosea mwanangu Musa ndio kosa baya sana, na sijui hata nitamwangalia vipi usoni kijana yule. Mr. Mapesa alijiuliza peke yake moyoni, huku machozi yakiendelea kumtiririka machoni mwake kama vile mtoto mdogo. Mkuu wa kituo cha polisi anachoshikiliwa Mr. Mapesa, ambaye naye pia alikuwemo kwenye msafara huo kumrudisha tena Mr. Mapesa kituoni, wakati wakiwa wapo njiani ndani ya gari, akaona sio mbaya kama akimpigia simu Dr. Suzy na kumjulisha kuwa tayari Mr. Mapesa ndiyo anarudishwa kituoni baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali. Moja kwa moja akachukua simu yake na kuitafuta namba ya simu ya Dr. Suzy ili amjulishe hivyo, ili kama watapata nafasi kesho afike mahakamani kumwangalia Mr. Mapesa akiwa anashtakiwa kwa makosa yake. Haya sasa, mambo yameumana. Vipi Musa analichukulia swala la kuambiwa kuwa Mr. Mapesa ni baba yake? Na vipi kuhusu mahakamani hapo kesho? Ulikuwa nami The Parrot Sound. Asante.